Mimi kwa majina naitwa David Mwangi Mumbi. Hii kazi nilianza 2003 na niliweza kuanza kwa kuhamasisha wale wakaaji hapa Mtwapa waweze kunipa kazi ya kuwabebea taka. Nilipoanza kubeba hizi taka nilipata changamoto, na changamoto moja ilikuwa ni kule ambapo nitaenda kuzitupa. So ndo nikapata mafanikio, nikaweza kujua kuwa hizi taka bado naweza kuzirejelesha ama kurecycle na zikawa na manufaa zaidi kwa mazingira na hata kwetu. Huwa niko na vijana ambao wanaenda kule kwa manyumba, wanaenda wanazisort kwanza pale kwa source, and then tunakuja na tukutuki yetu tunazichukua, tunazileta hapa, tunaweka kama vile ulivyoona kila kitu category kwa category yake. Iko na challenges nyingi kama mnavyoona mkitembea kwa ma street kuna takataka nyingi ya watu wametupa ovyo ovyo. So ningepata uwezo, nikipata funding kidogo naweza ongeza vijana hata tuwe zaidi ya 50 ndio tuweze kufika kila maeneo ya Mtwapa na hata majirani wa Mtwapa. Iko na ajira kivyake, tena iko na ajira mzuri kwa sababu hizi vitu nyingi ambao mnaziona hapa ni vitu ambao zimetupwa, si vitu ambao tumenunua wala nini, ni vitu ambao zimetupwa wenyewe maybe wamechoka nazo, zingine wanaona zimeisha, lakini zikija hapa sisi tunazirekebisha na tunazitumia tena. Kwa hivyo inakuwa hii haiwezi enda kule kwa taka, kule kwa dumping, tunairejelesha hapa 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 hapa, na mwisho maybe inakuwa ina manufaa kwa sababu kama hizi tunazitumia kupanda maua, hiyo maua tukipaint vizuri kama hivi, tukienda tukiuza tunapata ajira. Kwanza plastic ni chombo kizuri sana, but sasa matumizi ya binadamu ndio imefanya imekuwa hatari kwetu. Kwa sababu plastic kwanza ni nyepesi kubeba, iko na unaweza beba vyovyote vile. But sasa Wakenya na wananchi kwa ujumla wanafaa waelimishwe kuhusu umuhimu wa hii plastic kuiweka kwa njia ambayo inatakikana. Kwa ajili hii plastic ikikaa kwa ardhi inakaa miaka mingi sana bila kuoza. Na plastic imekuwa changamoto sana kwa ajili hata tukienda baharini kule, kila Saturday huwa tunatoa karibu tani 2, tani 3 ya plastic kwa bahari. So na hiyo tu ni ile ambayo tunaweza kutoa. Kuna nyingi ambayo imetushinda kwa ajili zingine ziko kule ndani. Tungekuwa na uwezo tungepata mashini ya kucrush na tupate zile molders, tunaweza tengeneza hizi plastic, tunaweza ziconvert zikawa meza, zikawa viti na zikawa pia poles. Kuliko kukata miti kuweka fence, tunaweza tumia hizo plastic kama kuweka fence ambao ni very sustainable, hailiwi na mchwa na haiozi.
Pigie picha zitetemeke.
Sisi pia hutengeneza mbolea ambayo inaitwa organic mbolea, compost manure. So hii manure ilipokuwa ready, kulikuwa na wakati wa kiangazi, so hatukuweza kupata wakulima wengi ambao wanaweza tununulia. So ndo nikajiwa na hiyo idea kuwa hizi plastic naweza kuzitengeneza jinsi ya fulani na nikaweza kupandia maua, na hiyo maua tena tukauza tukapata pesa.
Tutakuwa na nyuki pale kwa ile nyumba chini kuna mzinga wa nyuki.
Miti mingi sana, matunda mengi sana yale ya msituni yamepotea. So mimi nimefanya bidii kuweza kutafuta hizo mbegu za zile miti za kitambo ambazo zimepotea na zipanda tena. Kuna kama kunazi, kuna mibuyu pia imepotea, kuna zambarao, kuna miti mingi sana imepotea hapa pwani. So hizo pia najaribu kukuza, kuleta zile miti za ambazo zimepotea pia ndo ziweze pia kusustain.
Ajili 50 kg nauza at 500.
Miti zingine pia ni dawa. Kama zile moringa ni dawa, unaona watu wamekata moringa wamemaliza, lakini mimi nazipanda tena ndo ziweze kutusustain na wale generation wanaokuja pia waweze kujua hao matunda. Kwa ajili kuna generation sasa ya vijana hata ukiuliza kunazi anakuambia hiyo ni nini ajui. Ukimuuliza kungu ajui ni nini. Future nitaongeza maua. Hizi plastic unavyoona kuna watu ambao makampuni wananunua, lakini wananunua kwa bei ndogo, ambapo hiyo inavunja sana watu moyo. Hata kila pahali utatembea utaona plastic kwa ajili haina market. Kikundi changu ni Mtwapa Environment Association. Tumesajili katika kile kitengo cha serikali kinachoitwa Micro Small and Enterprise Authority. Sasa hii tunafanya mchakato ya kuweza tunafanya outreach sasa hii kuingia kwa manyumba kuweza kuhamasisha watu kuhusu mafunzo ya kuweza kuweka taka kwa njia inayofaa.
Changamoto ipi ambayo mnakumbana nayo wewe na kikundi chako?
Changamoto ambayo tunakumbana nayo sasa hii ni kupata transportation, equipment. Mwanzo vifaa ni muhimu sana, hizi overalls, gloves, vitu kama hizo ni muhimu sana. Alafu lingine la muhimu zaidi ni kupata land ambapo ni land permanent, ambapo pahali tunaweza weka sasa tuseme hii ni base yetu na hakuna mtu atatusumbua. Kwa hivyo hapa tunaweza fanya mambo mengi sana. Kama unavyoona hapa sasa hii Hili shamba si letu, na mwenyewe wakati akiamua maybe anataka kuuza ama kudevelop, itabidi mradi wote umekufa. Kuna wale ambao wanalipwa kila siku shilingi 400 kwa siku, akishaenda zile round za kucollect kwa manyumba, na kuna wale wako hapa kwa site wanafanya kwa za site hapo, au wanalipwa kwa wiki, huwa ni 350 kila kwa siku, lakini mtu analipwa kwa wiki. Kule ndo tumepanda mboga, pilipili na basically tu zile vitu zinakuliwa. Unaona kama hii ni hibiscus ambao huwa inatengeneza fruit, inatengeneza juice. Ile maua yake ni hiyo ni hibiscus.
Oh,
Ni Chinese hibiscus. Hizi zinaitwa moringa. Hizi ni mzuri sana. Hizi zinapunguza pressure. Ni mboga pia tunatumia kama mboga huku. Na hii ni inaitwa lavender.
Oh, lavender.
Lavender ya. Unaweza nusa pia usikie harufu yake. Ni ita spice mzuri sana ya kuweka kwa chai. Ya, hii ni rosemary pia huwa inawekwa kwa chai. Hizi ni maua.
So hii maua mnapeleka wapi?
Hii maua sasa hii tunaiweka kwa nursery, alafu tunatafuta client tunawauzia. Hii ni familia palms, zinaitwa Kentia palms. Kuna snake plant na hizi maua nyingi tumepata tu, zingine zimetupwa tu kwa takataka, tunakuja tunazi
Oh, hii maua pia
zingine tunapata hizi mbegu mtu amezifagia, nendeni mtupe, tunakuja tunazitengeneza nursery. Kwa ajili watu wengi pengine hawajui mbegu zake, yaani hawana maana nayo. Hizi vitu zote unaona hapa tumetoka huko, recycle, hata viti, everything